Uhali gani msikilizaji wa DSFM, ifuatayo ni habari kwa ufupi. Jina langu ni Safina Joseph. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara katika bohari ya dawa MCD na kuagiza wote waliohusishwa na tuhuma za ubadhilifu zilizoainishwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG wachukuliwe hatua. Wananchi wa kijiji cha Lauriva wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamefunga ofisi ya kijiji hicho huku wakishinikiza kufanyika kwa mkutano wa kijiji pamoja na kusomewa mapato na matumizi ya mashamba ya mpunga ambapo hawajasomewa kwa miaka 7 mpaka sasa. Muuguzi mkuu wa mkoa wa Shinyanga Flora Kajamula amesema huduma ya M-Mama imekuwa msaada mkubwa mkoani humo kwa kusaidia usafiri kwa wajawazito hasa kutoka maeneo ya vijijini, kuwatoa katika makazi yao na kuwahi kwa wakati kuwafikisha kwenye huduma za afya na kujifungua salama, ambapo inapunguza vifo kwa watoto wachanga. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka nchini DPP Sylvester Mwakitalu amewataka waendesha mashtaka wa serikali kuhakikisha wanapiga vita rushwa na kusimamia vyema haki wakati wakiendesha mashauri ya kesi za kijinsia na ukatili wa watoto. Na wahamiaji 44 wamefariki wakati boti yao ilipozama katika pwani ya Sahara Magharibi wakiwa wanaelekea barani Ulaya, huku wengine 12 wakinusurika kifo katika ajali hiyo. Na habari hiyo inatuhitimishia habari kwa ufupi siku ya leo kutoka hapa DSJFM. Tukutane tena saa 10 kamili kwa habari zaidi. Nikutakie mchana mwema na karibu uendelee kusikiliza vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Safina Joseph.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.